Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV. Siku ya jana ambayo ni siku inachukuliwa kwamba ni siku iliyobeba matukio makubwa yaliyomake headline katika mitandao ya kijamii, ambapo kila mtu alikuwa na jukumu lake kwenye mkoa wake. Yaani hapa namwangalia Rais Magufuli na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kila mtu kwa nafasi yake ya pekee, yani namwangalia Rais Magufuli na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Walizungumzia swala la maandamano ambalo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na kila mtu alitoa yake jana kwenye hotuba yake. Hapa anamgusia sana Paul Makonda ambaye jana alifunguka na kusema kwamba watu wanaojifanya kutaka kuandamana wataweza kufanya hivyo kipindi ambacho yeye hatakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam au akiwa ameondoka, ila vinginevyo hawawezi kuthubutu kuandamana. Makonda amesema hayo akiwa akihutubia kwenye moja ya mkutano uliofanyika Dar es Salaam jana, na kusema kuwa watu wengine ambao wanapiga sana makelele kuhusu maandamano hayo na kutaka kuvuruga amani ya nchi ndio wanapata fedha nyingi kutoka kwa wafadhili wao ambao hawataki mkoa wa Dar es Salaam ubaki salama. Nataka kumnukuu hapa alivyosema Paul Makonda. Paul Makonda jana alisema kwamba kuna kikundi hapa kinahangaika hangaika kweli usiku na mchana, wengine wanahangaika kutumia mitandao ya kijamii kutokana na viongozi kuhamasisha, sijui wanaita nini, sijui maandamano, na wapa pole sana, watafanya labda mimi nikiondoka nikiwa sio mkuu wa mkoa kwenye huu mkoa. Hiyo mipango yao watafanya labda mimi nikiwa sipo, lakini amani ya mkoa wa Dar es Salaam ni muhimu sana, alisema Paul Makonda. Paul Makonda aliendelea kusema kwamba amani ni muhimu sana kuliko propaganda za kisiasa, na niwaambieni tu, wengine wakipiga kelele na kutokea kwenye front page kwenye magazeti ndio wanapata mishahara zaidi, wanapata dona kutoka kwenye baadhi ya mataifa yasiyotakia amani taifa letu. Kwa hiyo lazima tulinde amani yetu. Katika hotuba yake hiyo, swala la maandamano ndio lilibeba front page na kusema kwamba ile swala ambalo kuna mtu ambaye yupo nje analiandaa, huku akionekana kwamba anamlenga mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba haitotokea yeye akiwa hapa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa. Namba nikuachia hapo. Mimi ni Alex Antuki, pia unaweza kuniita The Klausman. Hii hapa ni News TV. Hakikisha kwamba ukaa mbali nasi kwa kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, ili nisikuache katika kupeana zile habari ambazo na make headlines kila siku. I'm signing out.